Hapa, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamriwa leo kuleta sadaka mbele za Bwana. Tumejifunza mahali hapa kwamba sadaka ni msukumo wa upendo. Amina, kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya Mungu. Tunamwona Yesu Kristo alikufa msalabani, alijitoa kwa ajili yetu, alijitoa sadaka. Hiyo ni roho ya upendo wa hali ya juu. Hakuna mtu awaye yote anayeweza kufanya kama alivyofanya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 20 kwamba ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa Mungu fungu la kumi la vitu vyote. Tunamuona Abraham alimuhimidi Bwana, alimtukuza Bwana, akamtolea Bwana. Sisi leo tunahitaji kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Tumesoma hiki kitabu cha Kumbukumbu, nitakuja nikielezee baadaye kwa nini tumesoma, pamoja na hii Nyakati ya Kwanza 16:29. Tukimaliza kuangalia kwa nini tunatoa sadaka na faida za sadaka, tutarudi kwenye hivi vitabu ili twende tukautafute uso wa Bwana, tukamtukuze Mungu kwa njia ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba sadaka ni sehemu ya roho ya Mungu ndani ya mwanadamu. Sadaka ni sehemu ya roho ya Mungu ndani ya mwanadamu yenye kuleta muunganiko kati ya mtu na Mungu wake. Unapotoa sadaka ni sehemu ya roho ya Mungu, amekuwekea moyo wa kupenda kutoa. Usitoe kwa kulazimishwa, sikia kutoka ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu azungumze, augue moyoni mwako, akuunganishe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni sehemu ya roho ya Mungu ndani ya wanadamu yenye kuleta muunganiko kati ya mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Utaandika ni habari za Kaini na Abili. Mwanzo 4:3 mpaka 4 tunamsoma Abili na Kaini, watoto wa Adamu na Hawa. Tunaona hao watoto kila mmoja alikuwa akifanya shughuli yake. Kaini alikuwa ni nani? Wasomaji wa Biblia. Kaini alikuwa anafanya shughuli gani? Amina. Kaini alikuwa ni mkulima. Alafu Abili alikuwa ni nani? Alikuwa ni mfugaji. Kwa hivyo kumbe ndani ya nyumba ya Mungu tunapaswa kufanya kazi. Ndiyo? Hawa watoto, mmoja alikuwa mkulima, mwingine mfugaji. Kwa hivyo kumbe ukipata ardhi ya kulima unapaswa uilime, unapaswa uitumikie ili iweze kukupa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa kufuga, fuga kama vile hautofuga tena. Amina. Mimi namshukuru Mungu nimetoka kwenye familia ya ufugaji. Kwetu wanafuga, wanalima, japo mimi sijui kulima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufuga naweza, na tena ninapenda. Ninapenda kufuga ng'ombe, ninaweza kukamua maziwa, ninapenda kufuga kuku, ninapenda kufuga yani kitu cha aina yote kile ambacho ni kizuri. Amina. Sio kufuga fisi. Fisi hana faida kwangu, lakini nikifuga ng'ombe nitakamua maziwa, nitamuuza, nitapata pesa, nitamchinja, nitapata nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajifunza kwa Kaini na Abeli, walifanya kazi. Ndiyo maana tulijifunza mwanamke anapaswa afanye kazi. Hii mikono yako ifanye kazi, akili yako ifanye kazi, ufahamu wako ufanye kazi. Changamka. Haleluya. Usipende kukaa tu, jitume kwa kitu chochote ambacho unaona kwamba hiki kitanipa kipato. Walilima, walifuga.
Alipolima akiuza mazao anajipatia kipato. Alipofuga akiuza mnyama lakini pia walimtukuza Mungu, walimtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona kwamba Habili alimtolea Mungu sadaka iliyonona, si ndio? Na sisi leo tujifunze kwa Habili kutoa vitu vizuri, tusipende kutoa vitu vinyonge. Mungu anapenda vitu vizuri. Amina. Kama umebarikiwa ng'ombe 20, unatafuta yule mnono mkubwa, unamtolea Bwana. Haleluya. Kuna ushuhuda mmoja, baba mmoja alikuwa anafuga kuku. Alikuwa anafuga kuku kubwa kubwa. Sasa desturi yake alikuwa anahesabu anayepita wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho. Akifika wa 10, huyu ni wa Bwana. Akifika wa ngapi, huyu ni wa Bwana. Kwa hivyo alitumika kwa staili hiyo, hakubagua. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alivyo, utakuta yule wa 10 anayepita ndio amenona. Amina. Amina watu wa Mungu. Amina. Mnitie moyo kwa kusema amina. Haleluya. Hawatupendi kutoa. Tumegusa penyewe, sio? Maana kwenye moyo, kwenye kutoa, kwenye shekeli waga pana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuponye katika hilo eneo. Tumtolee Mungu vitu ambavyo ametubariki navyo. Tuwe mfano mzuri kama Habili alivyomtolea Mungu vitu ambavyo ni vinono. Bwana Yesu asifiwe. Alimtolea Mungu sadaka nono, wanyama wazuri wazuri, wenye kunenepa, wenye mafuta mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hata wamama leo wameandaa sadaka nono kwa ajili ya kumbariki mtumishi wa Mungu. Haleluya. Asifiwe. Jambo la mwisho ambalo sadaka huleta ni kwamba Mungu huweka ulinzi kwa watumishi wake ambao ni waaminifu. Unapomtolea Mungu kwa uaminifu, yeye huweka ulinzi juu yako. Sadaka inanena, sadaka ina nguvu. Tunajifunza juu ya nguvu ya sadaka, inaleta ulinzi katika maisha yetu. Amina. Naomba tusome kitabu cha Kutoka, Malaki 3 mstari wa 7 mpaka 11. Malaki 3 mstari wa 7 mpaka wa 11. Na mwingine atafungua Isaya 62 mstari wa 6 na wa 8. Wakati ukiendelea kutafuta hiyo Malaki 3:7-11 pamoja na Isaya 62 mstari wa 6 na wa 8, nitakwambia neno kutoka katika Yeremia 1:18 mpaka 19. Neno la Mungu linasema, nimekufanya kuwa boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Ni baada ya kuwa umejitoa kwa ajili ya Kristo. Mungu anaahidi baraka. Bwana Yesu asifiwe.